Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala kitaba ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ja'alahu kitaba la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi wa amarna bitadabburi ma fihi wa tafahumi ma'anihi wajtinabi nawahihi fakam fihi min ilmin wa hikami wa ibra biman madha min al-umami. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimepewa amri na Sheikh Mahmud bin Sheikh Nurdin bin Sheikh Hussein kuelezea adabu al-hadrati sharifa. Adabu al-hadrati sharifa, aljulusu qabla alqiyamu, ni kukaa kabla ya kusimama. Kajulusihi fi salati, kikao chake ni kukaa kama unapokaa katika swala. Wasukutu, na kutulia. Wa khushu', na kunyenyekea. Wa hudhuru alqalbi ma'a Allahi azza wa jalla, na kuhudhurisha moyo wako pamoja na Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na utukufu. Anyanu ya bidhikirihi, na anuie kwa dhikiri yake. Lamtitharu amri llahi ta'ala, anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa minha, na miongoni mwa hizo adabu, adamu liitifati, ikosekane kugeuka geuka. Wa adamu takallumi, na ikosekane kuzungumza. Wa akli, na kula. Wa shurbi, na kunywa. Wa kullu ma yakhilu bil khushui, na kila yale ambayo yote yanamtoa mtu katika khushui. Wa min al-adabu aidan, na katika adabu vile vile, innahu, hakika yake, la yadkhulu ahadi, asiingie yoyote, hilqati dhikri, katika mzunguko wa dhikri, ghaira almuudhin lahu, basi na kupewa idhini kwake yeye, bidukhuli, kuingia. Wa an yajlisa alqadima, na atakaa mwenye kufika, baada tamami khilqati dhikri, baada ya kutumia mzunguko wa dhikri, khalfiha, nyuma yake, ila wakati alqiyamu, mpaka wakati wa kusimama. Fa idha qama, na pindi ataposimama, dakhala mahum, ataingia pamoja nao, bilhilqa, katika ule mzunguko wa dhikri. Wa min aladabu aidan, na katika adabu vile vile, an yatadabbara maana alwadhifati sharifa, azingatie maana wadhifa uliokuwa mtukufu. Wayastahdhuru maana dhikri, na udhurishe maana dhikri. Wayastamaddu dhalika kullihi, na ategemezee hayo yote ya kuhudhurisha maana ya wadhifa na maana ya dhikri, min ruhania sheikhihi, kutokamana na roho ya shekhe wake. Wa an yanzura ila ikhwanihi, na angalie kumwangalia ndugu yake, biaini ridha, kwa jicho la kumridhia, walqubuli, na kukubali. Wayandhuru nafsahu, na angalie nafsi yake, biaini almudhammat, kwa jicho la utwevu, wa taksir, na mapungufu. Fa amma adabiha, amma adabu zake hii adabu ya hadrati sharifa, baada alfaraghi, baada ya kumaliza, falitraqu, ni kuinamisha kichwa, walisghau, na kusikiliza, lilmudhakari, kwa anayekumbusha, in kanat, ikiwezekana, au alwaridu dhikri, au kurudia dhikri, in lam takun, ikiwa haikuwezekana kupatikana huyo mkumbushaji. Au alwaridu dhikri, au kurudia dhikri, in lam takun, ikiwa haikuwezekana kupatikana mkumbushaji. Waqad yuridu ala dhikri, hakika inarudiwa dhikri, fi dhalika alwaqt, katika huo wakati. Inarudiwa dhikri fi dhalika alwaqti, katika huo wakati. Ma yumaru wujuduhu, yale yenye kutengenezeka kupatikana kwake, fi lahdhatin, katika kitambo, la tu'maruhu, lam tu'maruhu, hayatengenezeki, fi riyadhi, Katika mabustani, walmujahada, na kupigana jihadi, fi 70 sana, katika miaka 70. Wa minha, na miongoni mwa adabu, adamu shurbi alma'i albardi, kukosekana kunywa maji ya baridi. Anna dhikra, hakika ya dhikri, yurithu harqatan, inarithisha joto, wa shauqan, na shauku, ila almadhkura, kwa anayetajwa. Wa huwa matulubu, na hiyo ni yenye kutakiwa, minadhikri, kutoka katika dhikri. Wa shurbi alma'i albardi, na kunywa maji ya baridi, akiba dhikri, mwisho wa dhikri, yutfiu dhalika, inazima hilo joto la mapenzi. Yutfiu dhalika, inazima hilo joto la mapenzi.